Assalamu alaikum, mambo zenu, karibuni katika channel yangu. Kwa majina naitwa Rukia Laltia, na ikiwa ni mgeni katika channel hii, please usisahau kusubscribe na kugonga kengele ili uweze kupata video zangu kila ninapo upload. Siku ya leo ama video leo itakuwa nafanya vlog ya matayarisho ya kurudi zangu Belgium. Unajua niliolewa recently, so nataka tufanye matayarisho ya kurudi kwa mume wangu. Sasa tuanze safari yetu ya leo.
Kwanza kabisa nilianza kwenda kutengeneza kucha zangu za miguu na mikono ambao ni full pedicure pamoja na manicure. Nilikuwa nimeenda na rafiki yangu hapo Allen anaishi Nairobi. Hii sehemu yenyewe iko Nairobi Buruburu opposite Quickmart, inaitwa MCTQ Saloon. These people are so friendly, welcoming, and the prices, guys, are super affordable. So if you're living in Nairobi and you're looking for a perfect place, then this place is perfect for you. So the first thing, they just dip my feet, waliweka miguu yangu katika maji ya moto kama dakika 15 mpaka 20 kuwafanya yawe laini, alafu akachukua na hiyo kama ni kama grater nafikiri, wakasugua kutoa magamba magamba katika miguu yangu ya chini, yani katika nyayo zangu, alafu akachukua hilo jiwe wakanisugua vizuri, yani nilisuguliwa. Kuna sehemu ya wanawake na wanaume, so wanaume pia mnaweza kuja kufanya. Na mwisho kabisa kachukua scrub, kani scrub miguu yangu ambayo inaitwa ni full pedicure, yani wanakusugua kabisa. Mwishowe kaniweka piko kwa sababu na swali, so nilikuwa nataka niweke halal piko katika kucha zangu. Baada ya kila kitu, mwisho kabisa, this is one of my favorite part, yani the massaging part. Nakuwa na enjoy sana. Kanipaka mafuta vizuri na kani massage. Huyu ndo mwanadada ambao anaitwa Karo. Nikamwambia hebu smile kiasi, fans zangu wakuone hapo. So mkitaka kuja mumuulizie Karo hapa. This lady is called Karo, very friendly and very welcoming. This lady did me a long massage mpaka boss wake akamwambia, wewe jamani, just stop. I'm like, no, no, no boss, mimi ni mteja wako, mwache tu aendelee. Kani massage vizuri. Alafu mwisho kabisa kanifanya mikono yangu, kanisugua mikono yangu, alafu kaniweka rangi. Sikutaka kuweka shouting colors, yani rangi ambazo zina shout sana, niliweka nude. Na hizi jamani si kuweka kucha, hizi jamani ni kucha zangu. Hii process nzima miguu na mikono I think ilikuwa ni kama 2000 ama 2500, siko sure, nimesahau, lakini bei yake inakuwa ni nafuu sana. So this is the next day in Mombasa. Just listen what exactly I have to say.
So at the moment I'll be heading to Royal Singo to scrub my face, which is called Royal Swahili Singo. Like basically you're just being scrubbed the way the Swahili people they're doing it. So let's go fast to Swahili Singo.
Hapa ni Mombasa. This is the next day nilikuwa nimeenda Mombasa kwa Royal Swahili Singo. Unajua watu wengi Mombasa mnajua hii place ambayo iko mwisho kabisa karibu na Chuda Water Sports, na hii ndio building yake ambayo inakuwa ni katika floor ya namba 5. Ukifika katika apartment hii ama floor hii utakuta kibao ambacho kinakwambia welcome to our sweet Swahili Spa. The place, mashallah, is so giving, welcoming, and then the environment here, it's so giving and I like it. Kama mnavyoona the environment, yani inakupatia ile theme ya Kiswahili, alafu mashallah kulikuwa na upepo kwa sababu mbele yake kuna bahari, so kuna ile breeze nzuri. Yani hii spot jamani nimeipenda sana, and I love the way they're welcoming. The first thing they offered me is a cold drink ambao service yake I find it so good. Si kitu kikubwa, lakini mtu ukiingia kwake akupatie maji, it's something so good. I find it so perfect. And these are the prices of the place. Mimi nilikuwa nimekuja nifanye Swahili Singo ambayo ilikuwa 2500, unasuguliwa mwili pamoja na uso.
So jamani, nishamaliza kusingwa kama unavyoona nilivyokuja na saizi jamani nang'ara. Kitu ambacho naweza kuambia ikiwa mtakuja huku,
Watu ambao wanapenda kuweka nail polish cutis kama mimi, it's better usiweke mwanzo kwa sababu zitakuharibu. Kama mimi nilikuwa zangu zilikuwa ziko pink, sasa zimebadilika kwa sababu ya ile scrub. Lakini rather than that, like, it's an amazing experience. The glow, oh my God, look at that.
So yes, finally I'm done with the Royal Swahili Single, the scrubbing stuff.
Like I'm glowing, glowing, glowing.
It is so amazing and I find it is so affordable for the service that I got. And the lady who scrubbed me, oh my goodness, like she was so friendly. I paid 2,500 and she scrubbed my entire body plus face. And then afterwards I went to wash myself because they have a bathroom that I could able to clean myself. Then afterwards I was offered this chai ya mahaba inaitwa Chai of Love, ambao pia wanauza majani yake chai. Hii chai jamanini ilikuwa ni tamu. I don't know what they added. I have to buy these tea leaves inshallah next time. So I was done, I paid my money and I went back home. And this is the third day I went to a friend hapa anaitwa Aisha. She's based in Majengo, Kingorani. For those people who are interested, you can just DM me or email me to ask me for her number. Oh my God, like Aisha did the best waxing ever. Hapo alikuwa ananitoa malaika jamani, alinitoa vizuri mwili mzima. Nikitoka hapo jamani, hata maji yakimwagika, maji yanamwagika vizuri. Alianza na mikono, kamalizia na miguu, alafu kanifanya mwili mzima pamoja na makwapa. Bei yake mnakuwa mnaelewana wenyewe, kwa sababu mimi na yeye tunajuana, bei zetu ilikuwa ni tofauti sana. So watakaotaka ama ambao watakaokuwa interested, just email me, nitawapatia namba ya Aisha ambaye anaishi Kingorani. So hii ni siku ya nne, nilikuwa nimeenda kuchorwa. Msichana mwenyewe anaitwa Fatma, anaishi Mlaleo Kisauni Msikitini. Niliraushwa na sistangu swala swala, baada ya alfajiri tukisha swali tukatoka. Kama unavyoona uso bado niko na usingizi, nilikuwa nimesunya, lakini jamani, nampambia mume utafanyaje? Aya, kanianza kunichora mikono hapo, mashallah anachora vizuri. Unajua wachoraji wengi wanakuwa ni talkative, wanaongea, lakini msichana alikuwa mtaratibu, yani alikuwa haongei mpaka wewe uongee ndio ataongea, lakini kuongea kwake jamani, hata pia kuongea kwake alikuwa mtaratibu. Alafu bei yake pia ni affordable, I was so surprised anyway. Alafu hapo kwenye mkono nikamwambia jamani, hebu niweke kwa aliyelipia hii gharama ambayo nimemwanga, hebu niweke jina la mume wangu hapo mwenyewe, nikamwandika shemeji yenu Bwana Said hapo. Nikamaliza mikono, kanishika na miguu mashallah. Alafu bei yake kama nilivyosema ni affordable sana. Amenichora miguu na mikono ilikuwa ni 600, maana amesema hii design yangu maua yake si ya kujaza, ndio maana ilikuwa ni 600, lakini mwenyewe kila design yake anakupatia bei. So mimi yangu miguu na mikono nafikiri nilipa 600 ama 700, siko sure, haikuwa zaidi ya 700. Kwa watakao kuwa interested na msichana anaishi Kisauni msikitini hapo Mlaleo, anaitwa Fatma. Ukifika hapo utapelekwa mpaka kwake. Hapa nikamaliza kupaka. Unajua raha hina si kama piko, hina inakauka haraka, kama dakika 20 30 ilikuwa imekauka mwenyewe, nikajitoa mwenyewe. Na hina yenyewe pale ninunua kwa Aisha ambaye alinifanya waxing. Hina moja inakuwa ni 130, yani 130 kwa Aisha ambaye anaishi Kingorani, na mashallah hina yake inapasha na pia inategemea na venye ulivyochora. Mashallah nilichora vizuri, I was so happy with the drawings ya huyo msichana Fatma. Alafu ilikuwa ni siku ya pili, nilikuwa nimeenda kwa rafiki yake Husna, mamake anafanya hii mambo ya brows, kanifanya brows, lakini when it comes to brows I'm so careful kwa sababu hapa ni reception. So aliponifanya hapa aliongeza piko mpaka hapa mbele, na huwa sipendelei, na mimi sikuona kwa sababu nilikuwa nimefunga macho. Nilipomaliza ilikuwa dark sana, ndio maana hata pia sikuonyesha ending yake. Nilipofika nyumbani nikaifuta na baking soda na dawa ya mswaki kuifanya light, na hii ndo siku ya pili yake. Nilikuwa kwenye ndege na nikachukua picha, so unaona amenishape vizuri, lakini piko nilifanya light size ndo napendelea. Lakini I hope mmeenjoy vlog yangu. Ikiwa mmeenjoy vlog yangu, please msisahau ku like na ku comment na kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia. Na kwaherini, bye bye.